Hii ni Habari Kwanza.
Hayo ameyazungumza leo wakati alipofanya ziara yake katika shule ya sekondari Igombavanu kwa lengo la kukagua miundombinu ya shule hiyo, ambapo amewataka wazazi, walimu na wanafunzi kuhakikisha watoto wote wanahudhuria darasani na kupinga vitendo vya utoro kwa baadhi ya wanafunzi.
Hiyo kitu kikubwa wakati tunafanya haya maboresho yanatia moyo kama na nyinyi mtajitahidi katika taaluma. Ufaulu bado sio mzuri katika hii shule. Kwa hiyo naomba sana, ufaulu uko chini, utoro uko juu. Na utoro hamna sababu. Mkurugenzi, usifikirie kwamba wanatoroka kwa ajili ya mimba, lakini wameamua tu wanakaa vijijini. Naomba tubadilike, tunaenda kwenye Tanzania ya viwanda, mnaotegemewa ni nyinyi. Kwa hiyo kama mnategemewa, hakikisheni kwamba mnaitendea haki.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mufindi ndugu Neto Ndilito amesema serikali tayari inaendelea kuboresha miundombinu ya shule zote, hivyo hakuna sababu ya wazazi kuogopa kuwapeleka watoto wao shule kwani elimu inatolewa bure.
Sisi kama wazazi lazima tuhamasike, muone mzigo ambao Mheshimiwa Rais anao kusomesha wanafunzi 19,852 form 1 mpaka form 4. Bado hawa wa darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa ana mzigo mkubwa ambao kwa kweli amejitolea. Hapa mlisema pana utoro, pana mimba. Na mimi nimekuwa nikitembea kwenye ziara zangu za kata kwa kata, nimesisitiza hilo. Lazima tumlinde mtoto wa kike kwa gharama yoyote ile.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi anayesimamia elimu katika mkoa wa Iringa, Mwalimu Aloisi Kamamba, naye anaeleza mipango mikakati kwa ajili ya kuinua taaluma katika shule hiyo, sanjari na kuwaomba wazazi kutoa ushirikiano kwa walimu katika kuinua taaluma.
Lengo la mkoa ni daraja la kwanza, la pili na la tatu. Na muda huu nategemea tena nitengeneze ratiba ya kuweza kupita. Na hilo mkuu wa shule hawezi kufikia peke yake na walimu peke yao. Linakuja mpaka kwetu sisi wazazi. Moja, mtusaidie hawa watoto waweze kuhudhuria. Pili, mtusaidie hawa watoto wapate huduma zote muhimu ikiwemo mavazi, lakini chakula.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii Neto Ndilito amekabidhi mabati katika shule ya sekondari Igombavanu kwa ajili ya kuwezeka vyumba vilivyokuwa vimezuliwa.
Hii ni Habari Kwanza.